Yo, mimi nimekuja Tanzania, Tanzania ni uhuru, nimekuja Tanzania, yo, kama zilivyo tamaduni za Tanzania na mimi ndivyo ninavyovaa. Amna. Akija ametoka kwenye falme za Kiarabu, unakuta akapiga ushungi hapa, amevaa joo lake refu, anaingia Ikulu, anaingia kwenye ubalozi, anaonyesha kabisa anawakilisha falme za Kiarabu. Hali kadhalika tunaowakilisha ufalme wa Jehova, lazima tunavyopita duniani, tunavyotembea duniani, vaa yetu iwe inaongea ya kwamba ufalme wa mbinguni unatembea duniani. Haleluya! Mara kadhaa nimeona hata Wakorea, nimeona Wakorea fulani wanakwaya fulani wameimba na sketi ndefu na magauni marefu mapana. Nimeona yani kwa vyovyote vile hata Korea kwao lazima wanaheshimika. Lazima wanafanyaje? Wanaheshimika, kwa sababu kitu halisi hata ukipinga kiasi gani, lakini bado utakuta moyo wa ndani unakwambia ila huyu anajua thamani yake.
Kweli.
Unasema yani ni utamaduni. Ukienda kwenye nchi kama za Namibia, Botswana, utafanyaje? Kule wanatembea uchi kabisa. Kijana mmoja alikuwa wanatembea uchi kabisa.
Wanakulazimisha nao tembee uchi.
Nikamwambia hivi, ili na wewe ukawapate, anza sasa hivi kutembea uchi, na ukifika kule wala ukatembea hata mwezi mmoja uchi, ukaambia nimekuja kuwahubiria ili ukawapate. Mimi nataka nikwambie tunachokuwa nacho tukisema Ukristo ni tamaduni mpya, utaratibu mpya, namna mpya ambayo wanadamu wanahitaji kuongea, wanahitaji kuishi, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kuenenda.
Naam.
Ndio maana Biblia inasema Paulo, Petro, wewe ni mmoja wao. Sema hapana, sema Petro, hata kutembea kwako Petro, hata kutembea kwako kunaonyesha. Ndio maana asikudanganye mtu asema, ona mnavyofanana, mbarikiwa na kutembea na kuongea. Mwambie sisi tunamuona ni kama naye anamfuata Paulo kule mbele, na sisi tunamuona kama anamfuata Yesu kule mbele, na sisi tunataka kutembea kama yeye, kwa sababu haweza kujuaje vile ndio mwendo wa Yesu? Kwa sababu yeye tukiangalia kwa ukaribu hivi tunaona ni kama anatembea kama Yesu, tunaona kama anatembea kama Paulo. Haleluya. Wewe unafikiri mwendo unaotembea nao wenyewe ulitoka nao kwa shetani ulikotoka au kwa babu yako ulikotoka? Unaotembea umemwiga Lady Jaydee, umemwiga. Yaani kuna shetani aliyemwiga. Kuna rafiki yako shuleni alikuwa anatembea ameacha hivi, naye alikuwa ameiga kwingine, na wewe na yeye alikuwa ameiga kwingine, na mwingine aliiga kwa Cinderella, na mwingine aliiga kwa Diamond. Na maana mtu wakati mwingine midomo na ni umemwona Diamond anavyojilambalamba, kwa hiyo unaishi na wewe utakuwa na hela nyingi. Chochote unachokiangalia kwa muda mrefu lazima utaadapt zile tabia zake. Lazima utaadapt zile tabia zake. Yesu asifiwe. Kwa kutaka au kwa kutotaka. Hali kadhalika alimada umesema mimi nataka ni wakala wa ufalme wa Mungu. Nimekwambia hawa miungu ya Assemblies na Pentecost sasa hivi ndio wanaoigiza ufalme wa Mungu unakuja au Yesu anakuja. Umeshakuona wanaonyesha malaika amevaa kasuruali, malaika wa kike kavaa kasuruali anatembea kwete kwete kwete. Umeshaikuona?
Malaika amevaa kimini.
Umeshakuona malaika wa kike kavaa kaptura mpaka humu, au kasuruali amekachana chana hapo, wa kike au wa kiume amekachana chana,
Amevaa kakimini malaika.
amevaa mini skirt. Umeshaikuona wanaigiza hivi? Au malaika kanyoa kiduku,
Malaika msela.
au malaika kavaa wigi. Sembuse hata anapoigiza mataifa yote yatakusanyika, hawawezi kuweka Mwafrika aliye na wigi kichwani.
Oho.
Hawa wa miungu ya Assemblies huwa hawawezi, yani wakiigiza.
Igizo mataifa yote yatakusanyika, hawamweki Mwafrika aliyeweka nywele za bandia kichwani, wanamweka Mwafrika mwenye nywele zake original, wakimaanisha kwamba mbingu, kila rangi, kila taifa liko kwa sura yake kule. Ukisema ufalme wa Mungu uje, maanake picha iliyoko kule mbinguni ije, uvaaji wanaovaa mbinguni uje hapa duniani kama huko mbinguni. Sio hapa duniani kama ilivyo kwa Wachina, sio hapa duniani kama ilivyo kwa Wajapani, hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Haleluya! Basi Mungu ametaka yawe hivi yalivyo hivi yalivyo, yataka kuishia huko, lakini mimi nakuhakikishia, tungeenda kwa Wachina tungewavalisha magauni marefu na wangeendelea kubaki kwa Wachina, wangeendelea kuheshimika kama Wachina. Heshima ya mtu haimo kwenye rangi yako. Heshima ya mtu imo kwenye nini unachokifanya, na hasa ukikifanya kwa namna ilivyotakiwa. Hebu tusome ile andiko, soma Esther. Soma Esther. Esther ngapi? 3:8. 3:8, soma.
Kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa 8 nasema, basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa, walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa,
Imeandikwaje? Ndio. Sheria zao zimefarakana sheria za kila taifa.
wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani kusema ni Mkristo, kusema ni Mkristo ni sheria, ni utaratibu. Usikie, sheria ni utaratibu, ndicho kinachogeuka kuwa desturi za watu. Sheria ni utaratibu, kinageuka kuwa desturi ikiwa watu wote wanatembea kwenye utaratibu ule kwa hiari yao, ndio kinageuka kuwa nini? Kuwa desturi. Sheria ni utaratibu, namna watu wanavyokuwa wamepangana, wanavyokuwa wameonyeshana nje na hii. Sheria zenyewe haziji kukuumiza. Sheria inakuja kukuonyesha njia nzuri ya kuishi, ila zinakwambia sasa, ukivuka upande huu ukafanya hili utaleta madhara, kwa hiyo tutakuadhibu. Yesu asifiwe. Hawa kina Mordekai, hawa Wayahudi, sheria zao zimefarakana na sheria za mataifa yote. Uvaaji wao ni tofauti na uvaaji wa mataifa yote. Hicho ndo mhubiri natakiwa ukitangaze. Sijui kuna uvaaji wa Wachina, sema sawa, lakini tutafute uvaaji wa mbinguni ni upi? Tutafute uvaaji wa mbinguni ni upi? Yesu asifiwe. Wakatoka na kanzu zao na suruali zao. Unakaa chini sema sasa tunaosema Yesu atakuja kutunyakua. Tuanzie kwenye hii ambayo watu wa Mungu walivaa, iliyoandikwa koti na tai na suruali
Malaika amevaa koti na tai.
na mkanda nje. Hii tunaisoma wapi? Kwa Mungu mzungu. Nishakwambia na narudia tena, unielewe sawa sawa, unielewe sawa sawa.
Ehe. Eh.
Suruali na shati na mkanda nje na tai na koti ni vazi la kifirimaso, ni vazi la kishetani, ni vazi la kuchochea zinaa.
Nakosea baba. Kweli.
Narudia tena, narudia tena, Hii chatoka kwa mwovu, chatoka kwa mwovu katika jina la Yesu. Kila kisichoandikwa kwenye maandiko na Biblia hii chatoka kwa nani? Kwa mwovu. Shati na suruali, mkanda nje na koti ni vazi la kifirimaso kwa kusudi la kuchochea uovu, kwa sababu kile kisuruali kishati kichomekea kinatuna hapa, kinaonyesha zile sehemu za mnazoita za asili, ili wanawake waanze kwanza kusumbua kwamba ona sasa pale, ona sasa pale. Ni vazi la kuchochea zinaa. Kwani umechomekea? Nakataa kuchomekea. Mtachomekea huko huko. Mnapojifunza ufirimaso ndio mtachomekea. Ukija hapa ni ufalme wa Jehova. Haleluya. Ukija hapa ni ufalme wa Jehova. Vaa suruali ndani kama kina Shadraka, Meshaki na Abednego walivyoingia na suruali zao na kanzu zao. Vaa suruali ndani, vaa na kanzu, iwe imesitiri miundombinu yote. Ukiinua mikono namna hii, mtu anaona vazi tu, yeye mwenyewe ndiye anaanza kujiongeza na kuchora ramani zake. Huo ndio utamaduni wa mbinguni. Haleluya. Kwa dhahiri hapa ulimwenguni hakuna cha Wachina wala nini. Mungu ni mmoja, utaratibu ni mmoja. Ndio maana hata Wachina, hata wa Japani, hata wa Korea wakiigiza malaika wa mbinguni, hawaigizi malaika kavaa suruali imechomekea na shati.
Malaika amenyoa kiduku, amevaa suti.
Hawaigizi malaika amevaa chupi, amevaa kikaptura, anaimba. Malaika wa kike amevaa kasuruali, anaimba, matako yako fete fete fete, anaimba, anasema you are holy.
Ako ni kajini baba.
Hata wao hawaamini kwamba huyo ni malaika.
Ako kashumileta.
Hata wao hawaamini kwamba huko ni mbinguni.
Naam.
Wakitaka na wao wajiaminishe kwamba huko ni mbinguni, lazima yule mwanamke, lazima malaika, lazima wazee 24 wao wamevaa nguo inayomwaga. Hakuna sketi, hakuna suruali na tai. Hawa wa Korea kwani wana shida gani? Ila tai zile ndio zinawahangaisha zile. Tai zile ni Mungu wa wazungu. Tai zile ndio Mungu wa wazungu, tai na suruali na mikanda nje. Munaita smart.
Smart guy.
My dear, smart ni neno linalotokana na kujisitiri. Yesu asifiwe. Smart ni kitu kinachotokana na kujifunika. Biblia inataka watu wavae kwa fanyaje? Kwa kujisitiri. Haya, wewe suruali na shati na mkanda nje na tai, umesoma wapi?
Tumevikuta humu humu.
Umesoma wapi? Kitabu kinachokuongoza wewe kwenda huko unakoita mbinguni ni cha wazungu, ni hiki? Hiki unaamini cha wazungu ni cha Mungu? Kama hiki ni cha Mungu, kifuate hiki. Ndio maana mimi nimewakomalia, umeaita magauni, nimewakomalia. Mungu achukia kwa gharama yoyote, nimewakomalia.
Matenite.
Sasa tumeanza matende, mna mimba, mtavaa. La sivyo mnachoita mbinguni. Ushawahi kuona malaika wamemchora, unamwangalia wamemchora maziwa yako saa 6. Ameweka shindilia, ameweka shindilia, maziwa yako saa 6. Ndio maana nimewaambia, iwe ni Yesu atakuja kunyakua, alikuti kanisa, iwe ni mpinga Kristo, halikuti wa kumpinga.
Haipo hiyo.
Ona mnavyong'ang'ania na vigauni vilivyochora maziwa. Shida yenu ni umalaya kwa hawa nzi wenzenu.
Kweli.
Mchungaji, mimi nimeolewa, ni malaya na wewe.
Kweli.
Hujalizika na uliye naye. Ndio maana full time umevaa kigauni na vimaziwa viko. Ushawahi kuona malaika wamemtoa malaika vimaziwa viko hivi?
Amevaa solo. Tutaacha baba, hata hapa haikuwa kawaida yetu.
Au malaika amevaa t-shirt.
Si unataka ufalme wa mbinguni uje mpaka kama kule. Unajua ni ufalme gani? Tamaduni za mbinguni ziwepo hapa duniani kama huko juu mbinguni. Haleluya. Na uliza nini? Mshawahi kuona malaika amevaa hivi? Mshawahi kuona hivi? Vimashoti.
Tutaacha baba, tutaacha.
Vimashoti vya kulazimisha tu. Kiuhalisia utafikiri ni ng'ombe alikuwa anaenda joshoni, walipita pale juu. Walipita pale juu bila kujua pana mtu pale chini, ng'ombe walipita wanaenda joshoni, walivikanyaga. Ndio mmevilazimisha vimekaa sasa. Ndio maana mwanaume akikuoa akienda na wewe nyumbani, anaenda kukutana na picha nyingine. Anaenda kukutana na picha nyingine, anakuta tu kuna vitu tunatokelezea. Kuna vitu tunatokelezea, vitu tumechanganyikiwa. Anatuona tu vitu tumekaa kifuani. Sema, huto ndio tu nini yote? Sema kaangalia kwenye picha kuna kitu kilikuwa kimetuna hapa. Sema sasa kwenye nguo kilikuwa kimetuna hapa. Sasa si ningekiona vile vile sasa. Vimasho vile vya kulazimisha lazimisha tu.
Kweli kweli.
Vya ndio mko navyo. Ufalme wako Bwana uje hapa duniani kama huko mbinguni. Ufalme ni tamaduni katika jina la Yesu. Hebu sema ufalme ni tamaduni. Sema ufalme ni tamaduni. Tunaposema ufalme wako Bwana uje
Ufalme wako Bwana uje hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni, Maana yetu ni kwamba tamaduni, uvaaji, namna zote za mbinguni ziwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Maana yetu ni kwamba tamaduni, uvaaji, namna zote za mbinguni ziwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Na suruali na shati na tai umechora na miundombinu, nimevichora, nimekuja kukulaki hata juu na mbaka, hata juu na mbaka brother. Malaika watakukimbia. Mwambie jirani yako, malaika watakukimbia. Ukivaa nguo za Mungu mzungu, malaika watakukimbia.
Watakukimbia,
Watajua umekuja kuwabaka,
watajua umekuja kuwabaka, kwa sababu hizo nguo
kwa sababu hizo nguo zinazochora miundombinu zinaonyesha niko tayari anytime.
zinazochora miundombinu zinaonyesha niko tayari anytime.
Watajua naenda kulawiti malaika.
Ndio. Malaika, yani siku akija kwenye unyakuo akakuta na suruali na shati umechomekea, na kuhakikishia malaika watakukimbia. Na vile ulivyo umeweka maziwa, unatembea utafikiri Cinderella, utafikiri Zuchu, utafikiri nani? Tunasema Mungu kwa neema, kwa neema. Amesema neema inatukataza ubaya na kubatilisha maasi yote. Yesu asifiwe.
Imepenya.
Imani ni maamuzi. Ukristo ni maamuzi. Kuzikataa Isipokuwa una kusudi ovu. Neema sio uholela. Hebu mwambie jirani yako, neema sio uholela. Neema ya wazungu ndio uholela.